Taarifa za haraka haraka kuhusu Colin Simonson ni kwamba jitihada zake za kufanya mazoezi ndizo ambazo zinampa faida kubwa hapa. Mapema saa 12 lazima afike hapa kwa ajili ya kujiandaa. Wakati huo wenzake wanajivutavuta. Yes, angalia hapo mwelekezaji naye akiwahinikiza kusogea. Na Colin Simonson huyo anawazunguka tu wenzake, yani anawaacha, anawakuta tena. Nye vipi, shughuli hamna. Kevin Mtangi akiwa na Kawasaki CC 250, mashine analalamika tu, lakini yeye anaitekenya. Colin Simonson huyo anamzunguka tena, anamwacha. Umeniziba eh? Umenizuia njia eh? Mimi nipo na wewe, mimi nipo na wewe. Huyo hey, kamwacha. Yaani mbinu yote hey, balaa zito, balaa zito. Kila mbinu unayoweka kumzuia huyu kijana anaikwepa. Amejiandaa vizuri bwana. Watu wazima wanatolewa ulimi nje. Naam. Wa pili huyo akiwa anashika nafasi ya pili akimfuata Colin Simonson, Juma Khalif akiwa na Y3 Yamaha CC 250 anamfuata vizuri kabisa Colin Simonson. Amejitahidi kwa kiwango chake, lakini kuna skiza anazozionyesha hapa ni za hali ya juu, lakini nidhamu ya Colin Simonson inampeleka katika nafasi ya kwanza, lakini sio mbaya Juma Khalif nafasi ya pili. Colin Simonson huyo kwa kasi kubwa. Yes, angalia hapo. Mambo kama hayo bwana, mtu abahatisha yule yule. Nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza, mtazamaji wa TV3, Colin Simonson huyo kwenye kona bana, kwenye kona hana huruma na mtu, akinyosha kanyosha kweli, kwenye tuta kapita kweli, akiamua anaruka, akiamua anasafisha. Yaani yeye anachokifanya hapa ni maamuzi ya kwake yeye. Ukikaa mbele yake atapita tu. Colin Simonson taratibu, hana papara, hana pressure. Raundi ya mwisho hii na mwelekezaji akiwa na kibao akiwaelekeza kwamba Colin Simonson huyo anasogea, mpinzani wake Juma Khalif naye yupo karibu yake, lakini mbwembwe za Colin Simonson anamwambia bwana, wewe uko nyuma yangu, lakini tambua ya kwamba shughuli ambayo nimekuonesha hapa, tusogee pembeni pale, uniambie changamoto yako ilikuwa ni upi, nikufundishe namna ya kupambana na mimi. Sasa kama atakubali haya. Hey, tena sasa huyu bwana kawaida yake ikishafika mwishoni mwishoni mwa lap ama mzunguko ule ndo anaanza zile mbwembwe zake, lakini wakati mzunguko ukiwa ni mapema yuko serious vibaya mno, hana utani na mtu. Anawafundisha bwana mbwembwe, baadaye kazi zinaanza kwanza. Umati unazidi kuongezeka, idadi ya mashabiki inazidi kuongezeka katika viwanja vya Laki Laki kuja kushuhudia fainali hii kabambe iliyoboreshwa ya Samia Motocross Championship 2025 kumtafuta kinara wa mbio hizi za Motocross Championship Colin Simonson huyo. Bala lake sio dogo bwana, hapoi haboi. Yes, tuta hilo ameliacha kama lilivyo, yani kama hamna kitu vile. Kwenye kona mguu kama unagusa au haugusi hivi, yani kama anakuja afu anakataa. Kona nyingine hiyo kaiacha taratibu, hana pressure, yuko nafasi ya kwanza. Sasa pressure ya nini tena?
Aise. Haya, lap ndo inafikia mwishoni mwishoni hapo, takribani dakika 15 20 hivi ambazo madereva hawa fanya kuonesha ubora wa hali ya juu hapa. Colin Simonson huyo mshindi wa kwanza. Colin Simonson huyo kama unavyomshuhudia hapo, wanamshangilia kwa nguvu taratibu, anaenda kusogea, anaambia yes, ndio mimi bwana, mnaniona, mnaniona, mnaniona eh? Kama una chuki vaa miwani usone gere, kama una chuki vaa miwani usone gere eh?